Habari na karibu katika habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri. Mmiliki wa vyombo vya habari wa Hong Kong Jimmy Lai amekamatwa leo hii kwa tuhuma za kukiuka sheria mpya ya usalama wa taifa. Watoto wake wawili wa kiume na wakurugenzi kadhaa waandamizi wa kampuni inayochapisha magazeti yake nao pia wamekamatwa katikati mwa ukandamizwaji wa hivi karibuni dhidi ya sheria hiyo. Polisi ya Hong Kong imethibitisha kupitia Twitter kwamba imewakamata watu 7 kwa tuhuma za kukiuka sheria hiyo mpya. Polisi wamesema kuwa makosa yanayohusika ni pamoja na kushirikiana na nchi za kigeni na kuongeza kwa uchunguzi unaendelea. Sheria hiyo mpya ya usalama wa taifa iliyoanzishwa na China ilianza kutumika mwishoni mwa mwezi Juni na inawalenga wale wanaotaka kujitenga, vitendo vya ugaidi, mapinduzi na kushirikiana na vikosi vya kigeni. Adhabu ya makosa hayo ni kifungo cha hadi miaka 10 jela. Mawaziri wawili wa serikali ya Lebanon wamejiuzulu kufuatia mlipuko mbaya ambao ulichochea ghadhabu ya umma dhidi ya utawala wa nchi hiyo, huku waandamanaji wakikabiliana na polisi katika mji mkuu wa Beirut kwa siku mbili. Waziri wa Habari Manal Abdel Samad na Waziri wa Mazingira Damianos Kattar wote walitangaza kujiuzulu jana Jumapili, ikiwa ni pigo jingine kwa serikali ya Waziri Mkuu Hassan Diab. Wabunge kadhaa pia wanaripotiwa kuachia ngazi na vyombo vya habari vya ndani vinasema Diab anafikiria kutangaza kujiuzulu kwa serikali yote. Siku moja baada ya waandamanaji kuyadhibiti kwa muda majengo ya wizara, hapo jana Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa ulioahidi kiasi cha euro milioni 250 kwa ajili ya kuisaidia Lebanon, ambako kiasi cha raia 300,000 wamekosa makazi kutokana na mkasa huo. Kundi la wanamgambo la Taliban limesema kuwa leo hii liko tayari kufanya mazungumzo ya amani na serikali ya Afghanistan baada ya kufikiwa makubaliano ya kubadilishana wafungwa, ambapo maafisa wanasema zoezi hilo litaanza siku mbili zijazo. Maelfu ya viongozi muhimu wa Afghanistan walikubaliana jana Jumapili kuachiwa kwa mamia ya wafungwa wa Taliban wanaotuhumiwa kwa makosa makubwa na hivyo kuondoa kiunzi muhimu katika kuanza kwa mazungumzo ya amani. Msemaji wa Taliban Suhail Shaheen amesisitiza kuwa msimamo huo uko wazi endapo zoezi la kuwaachia wafungwa litakamilika, basi wako tayari kuanza mazungumzo, huku duru ya kwanza ya majadiliano ikitarajiwa kufanyika mjini Doha, Qatar. Swala la kubadilishana wafungwa lilikuwa sehemu muhimu ya mkataba wa amani uliofikiwa mwezi Februari, ambao ulishuhudia Marekani ikikubali kuwaondoa wanajeshi wake nchini Afghanistan. Uturuki imetuma meli ya utafiti katika eneo la mashariki mwa bahari ya Mediterranean, hatua ambayo huenda ikazidisha mvutano na jirani yake Ugiriki. Kumekuwepo kwa ushindani wa kuchimba gesi iliyogunduliwa hivi karibuni miongoni mwa mataifa matatu ya Uturuki, Ugiriki na Cyprus ambayo yanadai umiliki wa eneo lenye mafuta. Waziri wa nishati wa Uturuki Fatih Donmez ameandika katika ukurasa wake wa Twitter leo hii kwamba meli yake ya utafiti imefika eneo ambako shughuli zinafanyika. Mipango ya Uturuki ya kufanya shughuli za utafutaji hydrocarbon katika kisiwa cha Meis iliikasirisha Ugiriki mwezi uliopita. Ankara iliamua kusitisha kwa muda shughuli hizo na kutegemea matokeo ya mazungumzo baina yake na Athens yaliyoijumuisha pia Ujerumani, lakini Rais Recep Tayyip Erdogan siku ya Ijumaa aliishutumu Ugiriki kwa kushindwa kuheshimu ahadi zake na kusema meli nyingine imetumwa mashariki mwa Mediterranean. Ujerumani, Ufaransa na Italy zimesema zinasonga mbele na azma yao ya kuidhinisha kuweka vikwazo ili kumaliza uingizaji wa silaha nchini Libya. Vikwazo vya Umoja wa Ulaya vimesema makubaliano ya nchi hizo tatu yatazilenga kampuni zilizo kwenye orodha yake pamoja na watu wanaotoa usaidizi kwa kampuni za usafirishaji wa meli, ndege na njia nyingine zozote zinazowezesha usafirishaji wa silaha, hatua ambayo imetajwa na nchi hizo kuwa inakiuka marufuku ya Umoja wa Mataifa iliyolengwa tangu mwaka 2011. Kampuni za nchi tatu, Uturuki, Jordan na Kazakhstan, zimo kwenye orodha hiyo pamoja na watu wawili raia wa Libya. Ufaransa mara kwa mara imekuwa inaishutumu Uturuki kwa kukiuka marufuku ya usafirishaji silaha kwenda nchini Libya. Hivi karibuni Umoja wa Ulaya ulianzisha zoezi la baharini linaloitwa Operation Irene kwa ajili ya kutekeleza marufuku hiyo. Libya yenye utajiri wa mafuta imekuwa katika msukosuko tangu mwaka 2011 alipoondolewa madarakani kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri.